Yes, okay. Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania, bila shaka umuheri wa afya kabisa. Okay, siku ya leo tarehe 28 Januari mwaka huu 2026, msanii Faustina Mfinanga maarufu kama Nandy the African Princess kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia teaser ya ngoma ambayo anatarajia kuitoa siku ya kesho, as she said. Like kupitia ukurasa wake wa Instagram Nandy ameandika hivi: katika maisha kwa namna yoyote ile Mungu hukutoa sehemu moja kwenda nyingine, japo kuna vikwazo, majaribu, ila hatuachi kushukuru kwa kidogo tunachokipata. Nandy pia anasema kwamba kesho saa 11 jioni tutatoa wimbo wetu wa Asante na uwe faraja na nguvu kwa kila mwanadamu mwenye ndoto. Amemalizia kwa kufanya hivyo Nandy the African Princess. Na kupitia ukurasa huo wa Instagram Nandy ali collaborate post hili na Queen Masanja, moja kati ya wasanii bora kabisa kwenye upande wa Bongo Movie, lakini pia ya collaborate Gladness Kifaruka. Kuna jina lake wanamuita, wanasema kwamba anaitwa like Kitimtim, like I think so, lakini mimi namjua kama Gladness Kifaruka. Mara nyingi huwa namuona kwenye kile kipindi cha Love Podcast, I think so, like huwa anafanya hivyo kwenye kupop balloon, like you know, I think you know, huwa anafanya nini, na bila shaka asilimia kubwa tunamjua. So ni wimbo ambao unaonekana una catch feelings, una catch au uko so emotional. Hizi ni moja kati ya ngoma chache ambazo Nandy huwa anazifanya. Nyimbo au kazi za mtindo huu ambazo Nandy alishawahi kuzifanya. Tunakumbuka kuna kazi ilikuwa inaitwa licha ya kwamba zilikuwa ni cover, kuna cover ya Angel Benard Nandy alishawahi kuruka nayo, lakini pia kuna cover ya wimbo wa Joel Lwaga Nandy alishawahi kuruka nao, na Nandy ni moja kati ya wasanii wazuri na wenye sauti nzuri sana za kuimba, hasa hasa kuimba live. Mara nyingi pia huwa naogopa kusema kwamba Nandy is the only one, only best in Tanzania, kwa sababu najua nitaleta mfarakano kidogo na wale upande wa pili, ndugu zangu wa Pemba, ndugu zangu wa visiwani, wale usafini by the way. So nitakuwa siko na balance, nitakuwa nimefanya bias, like, lakini ukizungumzia top 2 ya wasanii bora wa kike basi huwezi kumwacha Nandy. Inamaanisha kama ukimweka Nandy basi kama ni top 2 basi hapo ndani pia utamweka dada yetu Zuhura Othman Zuchu. Kwa leo tuachane na Zuchu pembeni, tumuongelee Nandy kama Nandy na hii kazi ambayo anatarajia kuitoa siku ya kesho majira ya saa 11 za jioni, na wakumbusha watu wake kwamba wawe makini na wawe active kuipokea kazi hii hapa. Nandy msanii bora amewahi kutokea hapa Bongo, na kazi ya mwisho ilikuwa ni kazi ambayo inaitwa Sweet, alimshirikisha msanii Jux kutoka hapa hapa Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo huwa anavipenda kwa Nandy hasa kwenye kazi hizi hapa, hii ni kazi bila shaka, hii sio cover, ngoma za muundo huu ambazo Nandy anataka kuzitoa, kama nilivyokuambia kwamba alishawahi kutoa cover ya Angel Benard, ni rahisi kinywa kujawa wa matele, lakini pia alishawahi kuimba mimi ni wa juu ya Joel Lwaga, lakini hii hapa ni kazi yake mwenyewe, hii sio remix, sio cover. So Nandy anatarajia kuitoa hapa. Story kama ambavyo naweza nikaiangalia hapa is like mtu ambaye yupo chumbani majira ya usiku amelala, na kuna ni mazingira ya kijijini. Hii ni settings za kijijini majira ya usiku. Hapa ninavyoona, unaona huyu mwanaume amelala, lakini kuna muda kama anapepesa mkono na ku push ile koroboi, tunaita koroboi, lakini kuna wengine wanaita, ndugu zangu wa Iringa, wanaita vibatari by the way. So hii ni koroboi ya mafuta, yeah, kama anaipepesa. So hiyo though koroboi ilikuwa inawaka, hivyo inasababisha ajali ya moto nyumbani, na kuna ndugu jamaa na marafiki majirani wanaonekana wako nje. Hapo ndo tunamuona Queen Masanja mwenyewe, lakini nje tunamuona Nandy, wanalalamika kweli, wanalia, wanahuzunika kwamba kitu gani ambacho kinaendelea hapo ndani. Wanaona moto mkubwa unawaka, moto unateketeza kile kibanda cha kile kinyumba, lakini pia ndani kulikuwa kuna mtu ambaye ndio yule ambaye alipepesua mkono na kuangusha ile koroboi ambayo ilikuwa inawaka moto. So ngoma inaitwa Asante, kazi inaitwa Asante. Sasa hapo ndani hatujajua Nandy anashukuru kwa kipi, na hii hapa trailer ya nyimbo ambayo Nandy anatarajia kuitoa, je, itaendelea vipi? Hii ni kama story ambayo iko ndani ya wimbo ambao Nandy ameufanya. So ni story ambayo inaonekana iko so emotional na inakufanya wewe kama msikilizaji au mtazamaji ukatch feelings. Ni wasanii wachache sana ambao kwa kipindi hiki hapa wanatoa kazi kama hizi hapa. Kama tunavyojua Nandy ni msanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni nje na kutoa kazi za kurusha viuno, kazi za I mean, zile nyimbo za kuimbia mapenzi tu, pengine mapiano like you know. Kuna muda ambao tunahitaji faraja, tunakuwa tupo kwenye mapito ambao tunapitia mambo ya hapa na pale katika jamii, tunajua. Kwa hiyo tunahitaji faraja kutoka kwa wasanii kama hawa hapa ambao wanatoa nyimbo kama hizi hapa ambazo zinaweza zikawa zinatu calm down, zinatu cool down. So kwenye sehemu ya comments kuna huyu hapa anaitwa Lea Lamata Lea anasema kwamba mmeua. Huyu ni mmoja kati ya timu bora kabisa kutoka pale au kiongozi kutoka pale Jua Kali. Lakini Queen Masanja mwenyewe, one of collaborators, anasema kwamba ni muda wa kulia sasa. Ui, hongera mwanangu. Hongera kwake Nandy. Hii ni kazi ambayo Nandy ameweza ku itease siku hii ya leo ambayo inatarajiwa kutoka siku ya kesho. Lakini huyu hapa Chibwa TMT anasema sitasahau wasanii mliokaa kimya wakati ndugu zetu wanauawa. We never know like you know what he talking about, what he mean. Lakini huyu hapa anaitwa Official Medi 255 anasema kwamba dedication kwa waliotangulia Oktoba 29, see you again Gen Z. Lakini huyu hapa mwingine anaitwa Miriam Mariana anasema kwamba unajua kupambana sana Nandy, Mungu akutunze. Lakini tumalizia na huyu hapa anaitwa Justin Trevor Justin anasema kwamba Nandy, saa nyimbo ya faraja kipindi hiki kweli au umeanza? Hizo ni comments negative ambazo zinamkosoa, zina criticize kile kitu ambacho Nandy anakifanya. As we know kwamba kama taifa kuna kipindi ambacho tulipitia mapito ya hapa na pale. Kwa hiyo vita ya wasanii ilikuwa kubwa sana, nadhani hiyo vita inaanza kupungua mdogo mdogo kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, tunajua mambo yanazidi kukaa sawa. Hatuwezi kukaa kwenye mfarakano wa wasanii na mashabiki muda wote. Kuna muda ambao tunatulia, na naamini kwamba mwisho wa siku tutasahau kabisa yale yote ambayo yalitokea na tofauti zetu, mashabiki, wadau wa muziki na wasanii pia zitamalizika. So Nandy bado hajaitoa ngoma hii official kama nilivyokuambia. Je, unadhani itakuwa ni ngoma kali kama ambavyo ilivyo kawaida ya Nandy? Lakini pia nimeona kuna watu ambao wanamshindanisha, wana make competition kati ya Nandy na Zuchu. Kwa upande wako nani ni bora? Licha ya kwamba mimi nilishawahi kusema who is the best kati ya Nandy na Zuchu, lakini kwa sasa sitaki kuwakumbusha nilisema nani, who was the winner. Lakini niambie wewe, who is the best between Nandy na Zuchu? Nani ni mzuri zaidi kwenye hizi hapa kazi za muziki wa Bongo Flava? Who is the best? Bwana, mimi ni Balama Tizi, Balama Tanzania, na hii ni Mega Media Tanzania. Keep subscribing, lakini pia like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. All the best Nandy. Tunatarajia kazi itakuwa ni nzuri sana, na baada ya kuitoa kazi Nandy tutarudi tena kuja kuifanya revision zaidi. Hii hapa ni kwa kupatia trailer na kuelezea story kwa ufupi ambayo Nandy dada yetu ameitease siku hii ya leo. Kesho saa 11 mapema tunakutana kuisikiliza ngoma yake Nandy the African Princess, Mama Naya usimguse.